Mstari wa 32. Sisahau ninafundisha juu ya vibebeo vya nguvu za Mungu ama chaneli zinazopitisha nguvu za Mungu. Matendo ya Mitume 20:32. Lazima heshima ya neno irudi. Kama tunataka tumuone Mungu, lazima heshima ya neno ipate kurudi. Anasema hivi Paulo, anasema hivi: basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu, manake katika ulinzi na pia katika uangalizi, na kwa neno la neema yake, na kwa neno la neema yake, na kwa neno la neema yake, na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja na wote waliotakaswa. Yalikuwa ni maombi ya Paulo kwa kanisa. Anasema maombi yangu ni kwamba ninawaweka kama kanisa chini ya ulinzi na chini ya uangalizi. Kwa hiyo anawaombea Mungu awalinde, anawaombea wawe chini ya uangalizi wa Mungu. Mungu afanyike ngao kwao, Mungu afanyike kigae katika maisha yao. Lakini hapo hapo anaongezea kitu kingine, sio tu kwamba anaomba wapate kulindwa na kuhifadhiwa na Mungu, lakini pia anaomba kwamba na kwa neno la neema yake, kwamba sio tu walindwe, lakini pia watembee katika neno la neema ya Mungu. Neno la neema ya nani? Ya Mungu. Alafu hili neno la neema ya Mungu, Biblia inasema laweza, ili neno la neema ya Mungu laweza kuwajenga, manake kuwaimarisha na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakasa. Hilo neno la neema ya Mungu linaweza kuwajenga na kuwapa urithi ambao unawahusu watakatifu wote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa lugha nyingine, Paulo anazungumza, anasema sasa ninawaweka katika uangalizi wa Mungu. Ndiye anaanza hivi. Alafu anaambia nini? Anategemea ujumbe wa neema yake, ama lile neno wanalohubiriwa. Ule ujumbe unaweza kuwapa wao baraka ambazo watakatifu wote wanapaswa kupata. Kwa hiyo unapoona hapa limeitwa neno la neema, neno la neema, haitoshi tu kulindwa, lakini kuna kutembea katika neno la neema, ambalo hilo neno linaweza kuwapa urithi. Kwanza linawaimarisha, mbili linawapa urithi. Urithi anamaanisha baraka. Kwa hiyo unataka baraka, amezungumzia ulinzi wa kimungu, alafu akazungumzia neno la Mungu ama neno la neema yake. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo unaona neno la neema yake linaweza kuachilia baraka za kimungu ndani ya maisha ya mtu. Hivi ni vita vya neno, unapoviachilia kwa kuamini na kuvitamka, kuna vitu vinatokea kwenye maisha yako ambavyo vinahusiana na baraka. Ndio maana lazima ujue vitu hivi kwamba kumbe nikitaka kubarikiwa lazima nitembee kwenye neno. Unawezaje kuomba Na kukiri kile ambacho Mungu amesema wakati huna neno. Ndio maana Yesu anasema jamani, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, omba. Maana yake unapata sawasawa na ile neno. Na Mungu huyo anasema Mungu huwa analiangalia neno lake. Na Mungu huyo anasema analituma neno lake, linatuponya, linatutoa katika maangamizi. Kwa hiyo utendaji wa Mungu huwezi kutofautisha na neno lake. Kwa hiyo watu walio bize kushughulika na kufuatilia neno la Mungu ndio wanaoanza kuona baraka za Mungu kwenye maisha yao. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na hii itakusaidia, kwani changamoto hii inayopitia neno la Mungu linasemaje? Kwani vipingamizi vinavyopitia neno la Mungu linasemaje? Kwani mahusiano haya yanayoyumba na kuvunjika neno la Mungu linasemaje? Hiki ninachotaka kukifanya neno la Mungu linasemaje? Wakristo hawajiulizi kabisa vitu hivyo, anakurupuka tu. Huyu unayetaka kumuoa neno la Mungu linasemaje? Sio watu wanaotafuta wanachofanya kwa namna wanavyofanya wakiwa wanaongozwa na neno, wanajifanyia tu vitu wanavyofikiri, na ndio maana unakuta sio rahisi wao kuona matokeo yaliyo mazuri. Ndio maana Paulo anawaambia jamani, ninachoombea ni Mungu awalinde, lakini pia ninaombea neno la neema yake, ujumbe unaohusiana na maisha yenu ambao Mungu ameweka kwenye neno lake. Huo ujumbe unaweza kuwajenga, kuwaimarisha kiroho, lakini pia huo ujumbe unaweza kuwabariki. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unaona hili neno laweza, neno laweza, neno laweza kuwajenga na neno laweza kuwapa urithi. Unapoamini neno la Mungu ndani, kwanza linakujenga katika hali ya kiimani, alafu hatua ya pili lile neno linafanyika halisi kwenye maisha yako. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Neno la Mungu. Neno la Mungu ndio kila kitu. Limebeba kila kitu. Anasema kila kitu kilifanyika kwa neno. Pasipo neno hakuna chochote kilichofanyika. Unataka nini? Kitu gani? Mungu amekificha ndani ya neno. Neno ni Mungu mwenyewe. Unapoliamini neno, maana yake unamchukua Mungu kwenye tatizo hilo. Unamchukua Mungu kwenye hali hiyo. Unamchukua Mungu kwenye changamoto hiyo. Ukiliamini neno, maana yake unamchukua Mungu kwenye hilo tatizo. Haliwezi likakaa kama lilivyo. Wewe ukiona kuyumba kuyumba, maana yake kuna kitu hakijakaa sawa kwenye hali yako ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa sababu wakati mwingine wewe ukae na kutafakari neno, unabaki unawaza matatizo, unawaza vipingamizi, unawaza kila aina ya shida, ndio akili yako iko huko. Sasa unajimaliza kwa sababu Mungu analiangalia neno na wewe hauna neno. Tuko sawa? Neno laweza. Acha vita vya imani vijipigane. Wewe acha Mungu apambane na hayo matatizo kwa nguvu ya neno. Wewe liamini neno tu, alafu Mungu anaingia kazini, anafanya anachofanya, ili usipigane wewe, usishindane wewe, kwa sababu hivyo vita huviwezi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana lazima uweke ratiba yako. Kama unataka kuona mafanikio na mabadiliko binafsi, weka ratiba yako vizuri. Pata muda wa kusoma, pata muda wa kutafakari, pata muda wa kuomba. Kama unataka kuona nguvu za Mungu zinaibuka ndani, watakuwa na shangaa, unaanza kutembea kwenye utisho fulani ambao sio, hawakuuzoea. Kwa nini? Huku ndani neno la Mungu unalo. Ikitokea giza, unakumbuka Mungu ni nuru, unapambana. Ikitokea matatizo ya kutokuamini, unapata mstari wa Biblia. Yaani lazima uwe na mstari ka Biblia kanako kuonyesha jibu la tatizo ili imani yako isiyumbe. Sasa na ile mistari lazima uwe na bidii ya kusoma, uwe na jitihada za kusoma.
Mungu anasema kwa kiwango cha unavyomwamini. Bwana Yesu asifiwe. Leo nikiwapatia assignment hapa, kesho wote mje afu unipatie mistari mitatu ya Biblia kila mmoja. Watu wengine hawatakuja. Kwa sababu wanafikiri vitu vya kiroho ni rahisi rahisi tu. Lazima kuna uwajibikaji wa hayo maswala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, ninaomba tafuteni neno. Simama kwenye neno. Haya unayofundishwa hapa, simama. Ningeweza kupita kwenye mistari mingi, lakini nakufundisha hata ambacho umesikia Baba alisema hivi. Kuna Biblia inasema mtumishi wako amezungumza hivi. Kamata kile ambacho unaona Mungu amesema kupitia kinywa cha mtumishi ama ambacho umekisikia, simamia hicho, kikiri hicho, kiseme hicho, utaanza kuona matokeo. Amen. Vile ni vita vya imani. Vita vya imani ni vita vya neno. Vita vya imani ni vita vya nini? Vya neno. Usije ukafikiria ni vile kupiga piga baba ni sawa, lakini vile ni vita vya neno. Na ndio maana Ibilisi akija kuyumbisha, anakuyumbisha kwenye neno ili usimwamini Mungu. Hivyo ndio vita vya imani. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo unataka kuendelea, ongeza jitihada zako kwenye kusoma, kusikiliza na kujifundisha. Usikatishe, itakusaidia. Sawa? Sawa. Iwe ni lifestyle, yawe ni maisha binafsi ya kukusaidia. Ukiweka neno ndani, neno la Mungu ni moto. Watu hawajui kwamba unaposimama na kukiri neno la Mungu katikati ya vipingamizi, unapotamka neno linatoa kama upanga, neno linatoa kama nyundo, neno linatoa kama moto. Ndio maana kinywa kilichofungwa ni ushindi uliofungwa. Lazima useme neno ili kubadilisha. Hata Mungu wakati anaumba nchi ilikuwa ukiwa tupu na giza. Angalia alitumia kanuni gani? Kwa kutamka neno. Sitakufa, nitaishi. Mimi nathibitika katika haki, niko mbali na kuonewa. Unakomaa na kuliamini hilo neno. Niliwaambia namna ya kumwamini Mungu. Nimeanza na masomo ya kumwamini Mungu kwa upana sana karibia wiki mbili tatu zilizopita. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiona adui unataka kusoma neno ndio unasinzia, lakini ukitaka kusikiliza sijui vipindi vya ajabu ajabu ndio hata usingizi ukati hautoki usingizi wala haufiki, ujue una shida. Tengeneza desturi na nidhamu ya kusoma neno, kwa sababu wao wanapigana na maneno. Tuko sawa? Wao wanakuja kinyume na neno, na sisi lazima tuwe na neno. Hata katika vita vya kiroho, shetani alikuwa anasema maandiko na Yesu amefanya nini? Sasa wewe utasemaje wakati huna? Yesu naye alikuwa anajirisha ndani, alikuwa anaimarisha hali yake ya ndani. Yeye ni hekima kutoka juu, Biblia inavyotuambia. Lakini Biblia inasema akakuwa katika hekima, akakuwa katika hekima. Unaona? Maana yake alipata nafasi ya kudownload vitu vya Mungu ndani. Pamoja na kwamba yeye ni hekima, lakini alipata nafasi personal ya kuanza kukua katika neno. Ndio maana alikuwa anatafuta maeneo yaliyoandikwa. Anajua hii imeandikwa kwenye saa hii, hii imeandikwa hapa. Anajua. Kwa nini? Sio kwamba alikuwa kwa sababu ni Mungu basi hakujihusisha na usomaji huu wa Biblia. Alikuwa anajua kabisa kwamba mstari huu uko hapa, mstari huu uko hapa, sheria hii iko hapa. Alikuwa anajua, alipata nafasi ya kutembelea hivyo vitabu kwa kuvisoma, kwa sababu alikuwa 100% Mungu na 100% mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na vitakuimarisha sana. Lakini kitu kingine cha pili ambacho kinaachilia nguvu ya Mungu mbali na neno la Mungu ni kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba.
Kufunga na kuomba. Unaona, Yesu alienda akiongozwa na Roho kwenda nyikani, lakini alirudi kajaa nguvu za Roho. Alipelekwa na Mungu huko huko, akatoka na nguvu baada ya kuwa amefunga siku 40. Kwa hiyo maombi ya kufunga na kuomba ni chaneli ya kuzalisha nguvu ya kiungu ndani ya maisha ya mtu. Unataka kutembea kwenye nguvu na udhihirisho, wakati mwingine weka chakula pembeni. Sasa wewe kuanzia Januari wewe ni msosi tu mpaka Disemba. Wewe ni msosi tu. Nakwambia hata ufungaji unategemea wewe hali yako ya ndani itakuwaje? Unawezaje kusema umetoka hatua moja kwenda hatua nyingine? Lazima ujifunze kuwa na personal discipline ya maombi ya kufunga kwa kuweka chakula mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtu anayefunga na kuomba anaingia kwenye mtambo wa kuzalisha nguvu za nani? Za Mungu. Achana na wanaokuambia kwamba kufunga ilikuwa ni kipindi cha Yesu. Achana na hao watu walioshindwa, achana nao. Lakini wahubiri wote strong, wahubiri wanaofanya miujiza na ishara ni wahubiri ambao chakula kwao sio kivile. Kwa nini? Ili uwe na nguvu, kwa sababu kisha kula unasinzia, hata kulala, hata kuomba inakuwa ni kazi. Jifunze kwamba leo nitakunywa kachai, kama labda ni mzembe sana, unakunywa kachai, lakini nitakaa nitakula chakula cha usiku, katikati hapo naacha, unapata nafasi ya kuomba. Nenda hivyo kwa muda, nenda hivyo kwa muda, utaona kuna vitu vitaanza kubadilika, kuna vifungo vitaanza kuachia, kuna mambo yataanza kukatika. Unaomba juu ya haja ya tatizo lako, unahitaji msaada wa Mungu. Na Mungu, leo mimi chakula hichi hamna. Mimi leo Mungu nautafuta uso wako. Sasa ujue kufunga ni kiwanda cha kuzalisha nguvu za nani? Za Mungu. Niliwaambia wakati wametuwekea tangazo la kuvunjwa kwa kanisa na miji yote ilikuwa inazunguka. Niliingia kufunga na kuomba karibia mwezi mzima, nalala kanisani hapa. Na change mazingira, nabadilisha mazingira. Matokeo yake sasa wala hiyo jambo halifanyika na tumejenga kanisa ambalo la kudumu. Na wakati tulikuwa na mabande, mabati tu hapa. Kwa hiyo hivi vitu tunavyowaambia sisi tunaviishi. Lazima uwe ni mtu ambaye una discipline binafsi ya kufunga. Acha kula tu, kula tu, kula tu na bado vitu vimekubana, vitu haviendi, vitu havisogei, alafu bado msosi kwa sana. Mwambie Mungu, nimeamua kutesa nafsi yangu. Ninaamua kuja mbele zako. Hili jambo nahitaji lifikie mwisho. Utaona vitu vina change, utaona mambo yana change, utaona shughuli zina change, utaanza kuona upenyo kama nuru fulani ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kufunga na kuomba ni mlango wa kuzalisha nguvu za Mungu ndani ya maisha ya mtu anayetaka kuwa mbali, anayetaka kufika mbali. Alafu muulize mwenzako, mara ya mwisho umefunga lini? Leo mwezi wa 6 wa 7, nakwambia anakamata tu. Kwanzia wamefunga ile mambo ya siku 21. Tumefunga sana, na penye alikuwa na piga piga chenga mpaka sasa. Wewe unajua ulimwengu huu tunaoishi. Unajua vita tulivyo navyo. Unajua mapambano, unajua vikao wanavyokaa. Unajua mbinu wanazotumia. Mbona unachukulia rahisi rahisi vitu? Unalalamika mtoto wako sija na changamoto gani? Wewe mwenyewe ufungaji hamna. Wewe mwenyewe kuacha chakula hamna. Ni visingizio vingi. Wewe unafikiria atakayebadilisha hali ya mtoto wako? Wewe mwenyewe huna muda. Nilikuwa napenda sana mama nani? Mama mchungaji. Watoto wakitoka shule wako likizo humu kanisani. Wakati mwingine anambia hamli chakula, twende kanisani. Najua wanakasirika.
Lakini kuna discipline fulani anawatengenezea. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Vitu haviendi, weka chakula pembeni. Vitu havisogei, weka chakula pembeni. Mambo yako hayaeleweki, weka chakula pembeni. Utapata nguvu za kukusaidia kupambana ile hali. Lakini kama hauna nguvu za kusaidia kupambana ile hali, unawezaje kuvuka hicho kikwazo? Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Muulize mwenzako, mara ya mwisho umefunga lini? Wengine hamna, wengine miayo tu. Kuna watu ni maaddicted wa msosi. Wameshaathirika na chakula kutwa mara tatu. Kweli, wanataka kufika mbali. Kweli. Akisema tu afunge ndio, ama hamjaona majaribu yale ya kufunga. Wewe jaribu kwanza kufunga. Kaza kufunga ndio unakuta majirani wanapika nyama. Alafu ndio inanukia sasa. Na Ibilisi anaogopa sana watu wa hivyo. Ndio nyama sasa zinanukia. Ama ndio sasa anapika dagaa ambayo ukisikilizia siku zote dagaa za kawaida, lakini dagaa kwa sababu umefunga ile harufu tu inakuvuta. Lazima ushinde. Lazima ushinde hiyo hali ya chakula kwanza. Kumbuka jaribu la shetani kwa Adam lilipitia chakula, na jaribu kwa shetani kwa Yesu lilipitia chakula. Chakula ni mlango mkubwa sana. Ndio maana wale watu ambao wanajua namna ya kukaa mbali na vyakula ndio unakuta mambo yao. Maisha jamani ni matokeo. Maisha sio kusema nimeokoka na sasa sehemu fulani, maisha ni matokeo. Tunataka kuona matokeo ya maisha yako. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Tuko sawa sawa? Muulize tena mara ya mwisho umefunga lini? Amwambie akujibu. Anasema hamna. Baba nateka, nateka, nateka. Ile neno haliwezi likawa na nguvu. Utakuwa unasema maneno tupu tu ambayo hayana madhara. Bwana Yesu asifiwe. Tazame usoni mwenzako. Mwambie sema ukweli. Mara mwisho umefunga lini? Wengine wanasingizia vidonda vya tumbo. Mama mchungaji hapa anasema vidonda vya tumbo. Wakati mmoja hapa tuliingia maombi ya kufunga ikawa siku ngapi? 40. Wakasingizia nanyonyesha. Nikamwambia okay, subiri shetani atakuacha kwa sababu unanyonyesha. Atakuacha kwa sababu unafanya nini? Hivi visingizio visingizio tu. Nani alikwambia kama Ninawi walifunga mpaka na wanyama? Ni visingizio vya kihekima hekima fulani hivi. Niliposikia wakasema hivyo, wale waliokuwa wengine wajawazito, wengine walikuwa wananyonyesha, waliposikia hivyo walikuwa wameahirisha kufunga kwamba wana visingizio vyao, walifunga na yale maombi yaliwasaidia kuwavusha. Nani anakuambia maombi ya saa 12 yanaweza kukuua? Tuko sawa? Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Mimi siwezi kufunga, nikonde. Haya mama, nenepa. Nenepa uwe kabisa bonge, haina shida, alafu utamwona shetani. Kwa sababu kama roho yako ni dhaifu, mwili ni mnene, wala shetani hatishiki. Shetani anababika mtu ambaye roho yake ni nene, mwili wake ni dhaifu. Ndio maana unakuta wahubiri karibia wakubwa wako tu kama sisi. Unaona wako simple tu hivi. Lakini angalia chakula chao, kama wanakula, kama hawapo, kama wataki, kama wanataka. Kwa nini? Wanajua ili ni sheheni nguvu za Mungu, lazima niunganishe na maombi ya kufunga. Ndio maana kuna wengine huwa anawaambia usile. Alikuwepo kijana mmoja alikuwa akitembea hivi anaamka mwenyewe kama kifafa, papa papa chini. Anaanza papa papa. Sasa kazini kule tulikuwa tunafanya kazi na ndugu yake, akamwambia hebu mpelekeni kwa Madaraka. Nikaja kukutana na yule kijana. Nilikuwa nikimwombea anaunguruma tu kama simba. Hamna matokeo. Akamwambia funga. Kesho tuonane. Nikampatia muda wa kuomba. Uje umefunga.
Kwa nini? Kuna kitu nilikuwa nakitafuta kwake. Kweli akaja akasema nimerudi, akasema haina shida. Mimi wakati huo sikujua anasumbuliwa na nini, isipokuwa nilikuwa najua alikuwa anasumbuliwa na roho ya kifafa. Nimeanza kumwombea hivi, akaanza kunguruma. Baadaye nikatulia. Nikamwangalia tu. Baadaye likaja wazo haraka, mfunge. Nikasema nakufunga kwa jina la Yesu Kristo. Ile roho ikaibuka. Siko peke yangu, tuko wengi. Ehe, nikasema hapa ndo pazuri. Nani wewe? Mama yake mzazi. Kwa hiyo nataka kumuua huyu ili nipande kiwango cha uchawi. Nikamwombea pale, yule mama akatoka. Kijana akaanza kudewera, sema kudewera. Kanisani mara aje, haji. Namfuata nikamwambia, wewe njoo. Mamako anakuinda atakumaliza. Haji anakuja, haji anakuja. Nikwambia yule kijana alishia, yule mama alishia kumuua. Alimuua kabisa mama yake mzazi, alimuua. Wakaenda wakazika. Lakini unaangalia ni kifo cha kizembe. Kifo cha kizembe kabisa ambacho wala hakupaswa yule kijana kufa. Kama angesikiliza anavyomwambia azidi kuja na kuja, azidi kuimarika, anazidi kuimarika, anazidi kuimarika, anakuwa akawa yuko mbalimbali. Bwana Yesu Kristo apewe sifa. Mtazame mwenzako, muulize mara mwisho afunga lini. Mwambie unapenda msosi? Mwambie kaa mbali na wenyewe. Hutakufa. Mwambie hutakufa. Tenga muda kwa wiki hata mara hizi, ama ikiwezekana hata mara hii, mara moja. Mimi ninayewafundisha ikifika Ijumaa sigusi chakula. Jumamosi sigusi chakula. Jumapili natumia tu chai, chakula cha ile chai, kwa sababu nakuja kuhubiri, najua naweza kutumia nguvu, basi nakuja kula jioni Jumapili. Kwa hiyo hata kama watakaa vikao hawaniwezi, kwa sababu wakija wanakuta nimejaa nguvu, ni mamoto tu yako kushoto na kulia. Wewe, Yesu alimaliza pale msalabani. Haya mama, alimaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anacheka huyu. Lazima uwe na discipline ya hapa. Sawa? Chakula kimewafanya watu wamekuwa malezi kwa muda mrefu. Ni wazembe kwenye mazoezi, kwenye maombi, ni wazembe kufunga, wanakuwa ni wazembe. Weka chakula mbali. Amen. Hata kama unaacha chakula kimoja ama chakula cha usiku, anza desturi polepole. Sikwambii uanze kufunga si masaa mangapi 200, anza kidogo kidogo kwa sababu hujazoea. Anza kidogo kidogo. Lakini ukipika basi hata huo mchuzi sasa usionje mchuzi. Sasa je, kuna mtu sasa anasema amefunga anashindia maji, anatembea na dumu la maji sasa. Jamani, dumu la maji hilo lote la nini? Ndio maana nasema vingine havitoki ila kufunga na kuomba. Kuna matatizo mengine yanakuhitaji uingie, kwa sababu nguvu iliyotumika kukubana ni kubwa, na wewe lazima unazalisha nguvu kubwa kubana wale watu. Tuko sawa? Tuko sawa? Ya, haitoki ila kufunga na kuomba. Mimi nimeshuhudia, nimeona hivyo vitu. Nimekuwa chuoni lakini pia nilikuwa nafunga. Niko chuoni ni mafunzo ya kiaskari lakini nafunga. Kwa sababu gani? Najua hali yangu ya kiroho inategemea nguvu za roho, sio nguvu za msosi. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Mtazame tena mwenzako usoni, mwambie mbona mwisho mfunga lini? Anajibuje? Eh? Wewe je, kuna siku umepanga kufunga ndio mambo yanakuwa mengi sasa. Yaani tamaa zinakuwa nyingi sasa. Hata kama ulikuwa nyumbani hakuna nyama ndio wanakuletea.
Lazima ushinde. Nimekuambia jaribu la kwanza la Adamu wa kwanza ilikuwa ni chakula, na jaribu la kwanza la Adamu wa mwisho ambaye ni Kristo ilikuwa ni chakula. Lazima ujifunze kumanage chakula. Tenga muda, uwezi ukafa. Amen. Uwezi ukafa. Tengeneza stamina ndani, tengeneza nguvu ndani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Muulize mwenzako, kuna tatizo halitoki? Kuna tatizo limekaa kwa muda mrefu? Mwambie funga na kuomba. Omba kwa ajili ya watoto wako. Omba kwa ajili ya familia yako. Tengeneza desturi ya kuombea watoto wako. Sasa wewe mwenyewe kama huwajali watoto wako, nani awajali watoto wako? Utabakia tu mtoto, wewe umechukua hatua gani? Hamna. Baba niombee. Baba anafunga, wewe unakula manyama na mawali. Kweli? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya kwanza ni neno. Njia ya pili maombi ya kufunga na kuomba. Lakini njia ya tatu ya channel ya kupitisha nguvu za Mungu ni njia ya kusifu na kuabudu. Uwe mtu wa sifa. Yaani jaza moyo wako na sifa. Uwe ni mtu wa kumsifu Mungu, kumwabudu Mungu. Sio tu kila wakati unapeleka mahitaji. Uwe ni mtu wa kumsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Tengeneza kama mnavyoona lifestyle yangu mimi. Tengeneza hiyo. Huko nyumbani, badala ya kuweka boringo boringo, weka mimba ya kusifu na kuabudu. Anza kuisikiliza, anza kuitafakari, weka, anza kuomba. Praise and worship. Tenga muda wa kusifu na kuabudu. Hata kama una sauti mbaya kama ya kwangu, usijali. Anayesikiliza ni Mungu, sio mtu. Sawa? Sawa sawa. Ya, natenga muda. Baba, ninakutukuza. Haleluya. Kwa kuwa wewe ni mwema. Ni mwema Baba. Maana Biblia inasema yeye anaketi juu ya sifa za Israeli. Wale wakina nini walipokuwa wakimsifu na kumwabudu Mungu, milango ya gereza ilifanya nini? Ilitikiswa. Katikati ya sifa unamleta Mungu kama shujaa kwenye tatizo ulilonalo. Mtu mwenye mazoea hayo anakaa kwenye neno, ni mtu wa kufunga, ni mtu wa kusifu na kuabudu, hawezi akavutwa na shetani na kupelekwa kwenye maeneo ya kutokuamini. Kwa nini? Yuko bize kwa ajili ya roho yake, kuhakikisha kwamba inakaa salama. Hutamkuta analalamika, hutamkuta anajuta, hutamkuta ni mtu anaishi tu, amejaa neno, sifa za Mungu zinatoka ndani. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Uwe ni mtu wa kusifu na kuabudu. Itakusaidia sana. Unajua nyie bwana, kuna namna fulani, kuna maisha ukikaa binafsi na Mungu, yaani utaona kama ulichelewa. Akianza kujifunua kwenye maisha yako utaona da, hivi mbona sikuijua mapema? Tengeneza maisha ya neno, tengeneza maisha ya kufunga, tengeneza maisha ya kusifu na kuabudu. Hata kama vitu haviendi, mwabudu Mungu. Hata kama vitu vimegoma, mwabudu Mungu. Hata kama vitu havisogei, mwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hivi unajua Mungu njia zake ni za ajabu. Si unakumbuka wakati Yerusalemu nani Yeriko wanazunguka ule mlima, ule mji uliokuwa na boma. Walikuwa walitanguliza nini? Watu wa kusifu na kuabudu. Ili kutengeneza mazingira ya kiroho. Tunachofanya ni nini? Ili kutengeneza atmosphere ya kiroho. Yaani ni mazingira kwa ajili ya kukusaidia wewe na Mungu kuingilia kati. Kwa sababu Mungu anachotafuta, mtengenezee mazingira ili apate kuja. Mazingira ni muhimu sana kwenye maisha ya kiroho. Maisha yako yanapokuwa ni maisha ya furaha na shangwe na vifijo na vigelegele, ile tu moyo uliochangamka tu kwanza ni dawa ya maisha ya kwako. Tengeneza mazingira hayo. Yatengeneze mchana, yatengeneze jioni, yatengeneze usiku. Utaanza kuona kuna vitu vinaanza kuhama. Amen. Amen.
Hizo ndizo kanuni ambazo chaneli ya mambo ya nguvu za Mungu zinapita. Utaanza kuona tu mabadiliko, unavyowaza, unavyosikia huku ndani, maamuzi yako, utajua tayari nimepata hapa. Lakini usiishi maisha makavu makame ambayo hayana mambo hayo matatu muhimu: neno la Mungu, maisha ya kufunga, maisha ya kusifu na kuabudu. Usio tu kupeleka mahitaji tu, baba hiki a. Msifu Mungu, mwabudu Mungu, mwadhimishe Mungu kwa matendo yake makuu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwa makini huwa ni majibu rahisi sana ya kwako. Kama iko siku nitasoma ile, unaamka tu asubuhi, halafu unaona kuna kitu fulani kinakuja. Ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuanzia sasa tenga muda. Acha muda wa stori nyingi, acha muda wa kuzurura, acha muda wa maneno mengi. Maisha yanaamuliwa na matokeo na seriousness ya kumtafuta Mungu. Tunataka tuone matokeo, tunataka tuone matokeo kwenye hicho unachoamini. Sasa hakijitokezi tu hivi, lazima uwe serious. Sio kila wakati unajibilisha na kugaragazaga tu, anakugaragazaga tu. Yeye anachofanya anakugaragaza tu, anakugaragaza tu. Lazima ifikie hatua ukatae na uanze hali mpya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya. Neno, kufunga, maisha ya kusifu na kuabudu. Tena kama uko chumbani kwako tunajibandikia, wewe unaweka tu haleluya, unashangaa tu baba. Huku wimbo wa kuabudu unapigwa, wewe huko tukandara pasakata. Kwa nini? Katika kufanya vile kuna vitu vinavyoendelea ndani ya roho yako, kwa sababu maombi ni issue ya kiroho kwanza. Kwa hiyo una expand ule uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Mara mwisho umefunga lini?
Siku zile 21.
Basi, alafu nategemea wewe mwimbaji mkubwa. Baba, nibariki uimbaji wa hivyo. Hebu acheni mzaha kwenye mambo ya Mungu. Unajua Mungu anavyotamani atuchukue viwango vingine, lakini sasa zile gharama ndizo hatuwezi. Ingia, tenga muda wako. Kwanza mna mambo mengi, kuna watoto, kuna uchumi wa familia, kuna maisha ya kwenu. Hivi furaha mnaipata wapi kila siku kula msosi tu? Eh? Mnapata wapi? Unapata, yani unajua maana yake una ndani kiu. Kusema sasa yani nataka yani Mungu anisaidie, kiu kabisa. Ile kiu, ile zero inapokuwa inaumbika ndani, ndipo unakuwa na kiu kutafuta msaada wa Mungu. Ukipata msaada wa Mungu, Mungu anakuvusha na kupeleka sehemu nyingine. Tengeneza maisha binafsi. Huo ndio unatofautisha walokole wa kawaida na wa miaka na ambao hakuna matokeo, na mtu ambaye anaibuka na kutafuta gharama na Mungu anapata kumsaidia. Chapie Bwana Yesu makofi. Mwambie mwenzako uwe mtu wa gharama. Vitu vya kiroho havipatikani kirahisi rahisi, vina gharama zake, na gharama ni magoti. Tuko sawa? Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Mama mmoja alikuwa na majipu, sema majipu matatu, na sikwambia alikuwa amekaa wapi. Niambia afunge, lakini baadaye nikaja kagundua ni mama wa aina gani. Lakini Mungu alikausha vile vitu. Kuna vitu vingine havitoki isipokuwa umefunga na kuomba. Vikiamua kung'ang'ania kama ruba huko huko na yenyewe. Kuna huyu dada ambaye ana sasa hivi mdogo wake na mchungaji ambaye anaitwa Grace, amesoma chuo kikuu kabisa, kazi hapati, anaenda huko na hapati kazi. Tumejaribu, amekuja amekaa kwangu muda, Unajua mpaka siku moja tunaomba ndio anakuja kuona kuna mtu, kuna kabibi kamemfunga kamba. Tukiwa kwenye maombi ya kufunga kamemfunga kamba. Kwa hiyo kana mcontrol tu, akitaka kwenda kwenye fursa kanavuta. Ndio kukata, kushughulikia na kushughulikia. Leo yuko Marekani. Kuna vitu vingine mpaka uamue kwenda mbali. Amen. Ni mpaka uamue kwenda mbali, uwe na maisha yako binafsi. Kuna maombi utakayoambiwa kwa ajili ya kanisa, well and good, lakini yale peke yake hayatoshi kutokana na nature na vitu ulivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mnasemaje? Moja, neno. Mbili, tatu, tengeneza maisha hayo. Nakwambia fanya tu, yako mambo mengi, lakini tengeneza vitu vitatu hivi. Uone kama hutaanza kuona mabadiliko, wepesi, ushindi, mtembeo wa kimungu, urahisi wa kumsikiliza Roho Mtakatifu anapozungumza sana kwenye maisha yako.